E bwana, aliyekuambia FC Barcelona hawana pesa huyo ni tapeli. FC Barcelona ndani ya siku 2 hizi wameweza kufanya biashara ya euro milioni 80. Binafsi sikutegemea, sikuona hii ikija. Niliona kabisa huenda ikachukua mpaka wiki 2 mpaka wiki 3, lakini within 48 hours biashara imeisha. Taarifa iliyopo kwa sasa ni kwamba Gordon this week atasafiri kwenda Barcelona kwa ajili ya vipimo vya afya. Barcelona na Gordon tayari wamemalizana. Barcelona na klabu ya Newcastle tayari wamemalizana. Thamani ya hili dili ni euro milioni 80. FC Barcelona wanatakiwa kulipa cash euro milioni 70. Euro milioni 10 itakuja kwa mfumo wa add-on. Sikuona hii ikija. Gordon alikuwa anaitaka hii move, aliweza kuwakatalia Bayern, lakini pia Liverpool walikuwa interested na yeye. Yeye aliamua kuondoka na FC Barcelona, and I think hiyo ndo moja kati ya sababu ambayo imefanya hili deal kwenda chap hivi. Newcastle United walikuwa na demand euro milioni 70 mpaka 80. Kwenye negotiation wameishia hapo kwamba Barcelona atalipa cash euro milioni 70 kisha atamalizia kulipa hiyo 10 kwa mfumo wa add-on. Nadhani ni moja kati ya move ambayo imeenda kwa haraka zaidi katika transfer nyingi sana. Hii waga inatokeaga mwishoni kwenye deadline days zile ndo tunaonaga transfer za haraka hivi, ila mwanzoni hivi sijai kuona transfer imeenda haraka kama hii ya Gordon. Na Barcelona wameonyesha jeuri ya pesa. Kama pesa ipo wanangu, tunaomba mtupe basi hizo euro milioni 30 za Rashford, mbaki naye kijana wetu, tunatamani aendelee kubeba makombe na nyie. Tupeni hiyo euro milioni 30 muendelee na biashara naye. Sisi pesa ipo. Hii jeuri mlioonyesha siku 2 hizi ni wazi kabisa mchuzi upo, mtee upo. Tupeni basi na sisi tumalizane kuhusu Rashford. Naamini bado mnamuhitaji kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao bado wapo kwenye list ya Hans Flick. So tupeni hiyo pesa, na pesa tunaamini ipo. Leteni mchuzi.